Nĩtũraiguithania? Tunaelewana? Mimi nataka nimalizie kwa kusema hivi. Watu wa Laikipia, mimi kama kiongozi wa nchi hii nimesema katika taifa letu la Kenya hatutaki ugomvi na hatutaki chuki na hatutaki ukabila. Sisi wote kutoka jamii zote, sisi ni ndugu moja, tumeumbwa na Mungu mmoja, watu wa taifa moja, with a common destiny, one united nation. Hapa Laikipia mnaishi jamii zote za Kenya, ni kweli ama si kweli? Nyinyi watu wa Laikipia mnataka tuingize siasa mambo ya ukabila, na ndio sababu hiyo hata wale walikuwa upinzani, mimi nimesema hata wale walikuwa upinzani kupitia kwa broad based government, nimesema waje tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja, tujenge taifa letu la Kenya pamoja, kwa sababu Kenya inatutosha sisi wote. Nasikizeni. Nasikizeni ndugu zangu, sio lazima mmoja atoke ndio mwingine aingie. Hii serikali inatutosha sisi wote, ama namna gani jameni? Si ndio? Mimi nawauliza kwa unyenyekevu watu wa hapa, na mimi nataka niwaeleze, kuna wengine wanaendesha propaganda potovu ya kwamba kuna watu watabaguliwa Kenya hii. I want to assure you there is no community, there is no county, there is no region that is going to be sidelined in the broad-based government. We are going to work together as one people with a common destiny, the people of Kenya. Tumekubaliana Nanyuki? Nanyuki tumekubaliana? Munasema tuungane, munasema tushirikiane. Hebu nione wala anasema tunashirikiana, tushirikiane, tushirikiane. Basi, na katika ushirikiano huo tutashughulika na mambo yenu ya maendeleo. Na mimi nataka niwaambie Laikipia, msikubali viongozi wa chuki na ukabila kutugawanya. Nyinyi watu wa Laikipia mlinipatia kura zenu, na mimi si wazimu nisahau kwamba mulinipatia kura zenu, na kura zenu mulinipatia, nitahakikisha ya kwamba kazi yenu ya barabara, ya soko, ya affordable housing, ya stima, ya kusomesha watoto wenu itafanyika vile inavyopaswa. Tumekubaliana jameni? Neguo kana tiguo? Tumekubaliana? Basi, kwa sababu.